الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa taufiki na kutupa sharaf na izza ya kuweza kuhudhuria kwa pamoja kwenye swala ya Ijumaa ndani ya mwezi huu wa Rabiul Akhir, ndani ya mwezi huu wa mfungo saba, mwezi ambao bado unagubikwa ni Rabia, Rabia ambayo ndiyo mazazi ya mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa kuwa sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad na ni wapenzi wa Mtume Muhammad na ni watu tuliolelewa kwenye mila za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nadhania kuna haja kubwa ya miezi hii ya Rabi' kusifika na sifa za bwana mkubwa huyu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na tumezungumza katika sifa zake bwana Mtume ni sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Lakini katika kikao chetu cha leo, moja ya mambo ambayo Sayyiduna Muhammad ameyakokoteza kwa nguvu kubwa na ameyazungumza kwa kiasi kikubwa ni jambo la taqwa, ni jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo la kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao miamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqate, ukweli wa kumcha, uhakika wa kumcha, uhakika wa kumuogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ila ya hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo katika wasia mwingi na katika maelekezo mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ni jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo la kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama kuna sifa kubwa ya kusifika nayo, nayo ni sifa ya Mtume vile vile, ni sifa ya kusifika na takwa Allah, ni sifa ya kusifika na hofu ya Mungu, ni sifa ya kusifika na kumuogopa Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini, kuweni na tabia, kuweni na desturi ya takwa Allah, ya kumuogopa Mungu. Alafu Mungu anasemaje? Wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni anayeondoka duniani anaondoka hali ya kuwa ni Muislamu. Yaani ni Muislamu vipi? Anayeondoka duniani asiondoke ila na hali ya kuwa yeye ni mcha Mungu. Kwa hivyo na sisi tuko kwenye kipindi cha kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad, tuko kwenye kipindi cha Rabia. Kama kuna moja ya sifa nzuri baada ya ukweli na uaminifu kusifika nayo, ni sifa ya takwa Allah, ni sifa ya kumchunga Mungu, ni sifa ya kumuogopa Mungu. Mcheni Mwenyezi Mungu fi aqwalikum, katika mazungumzo yenu. Mnapozungumza ndimi zenu, jitahidini ndani yake mumchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnapozungumza jitahidini maneno yenu yawe yana ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ushindi mkubwa kwa watu ambao hawazungumzi ila wanachukua tahadhari kwa Mungu. Je, hichi ninachokisema, hal lillahi fihi ridha, kina ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, hili ninalolitamka lina ridhaa ya Mtume sallallahu alayhi wa ale? Linawaridhisha Ahlul Bait alayhimus salam? Au ninachokitamka kinamchukiza Mungu, kinamchukiza Mtume, kinawachukiza Ahlul Bait, kinamchukiza al-Imamu al-Hujja? Ittaqullah haqqa tuqatih, mchungeni Mungu, hakikisheni mnamchunga Mungu katika maneno yenu. Na tumesema hapa mara kwa mara kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika sifa aliyotangaa nayo ni sifa ya ukweli kabla ya sifa nyingine zozote, asidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Kwa hiyo tuwe wa kweli katika maneno yetu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Allahu akbar. Na aya zote wameelekezewa waumini, enyi mlioamini, mcheni Mungu, muogopeni Mungu, na wakati mkizungumza jitahidini mzungumze mazungumzo yaliyonyoka, mazungumzo ya kisawasawa, mazungumzo ambayo hayapo kombokombo, mazungumzo ya ukweli, qaulan sadida. Na Waswahili siku zote wamesema, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hivyo kama sisi ni wapenzi kweli wa Mtume Muhammad, kama sisi kweli ni wapenzi wa Ahlul Bait, kama sisi kweli ni Shi'atu Ali, ni wafuasi wa Ali, kama kuna kitu cha kujipamba nacho kizuri ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yetu. Lakini jingine ni kumcha Mwenyezi Mungu vile vile katika vitendo vyetu. Ittaqullaha fi af'alikum, mcheni Mungu katika vitendo vyenu. Katika riwayat kutoka kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, mcha Mungu wa kisawasawa, mtu wa Mungu wa kisawasawa ni yupi? Ni yule ambaye haweki mguu, hanyanyui mguu, hapeleki mkono Haondoi mkono, hapeleki jicho lake, harudishi jicho, hapeleki mguu, ila pale atakapohakikisha kwamba pale panamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo huyo ndiyo mtu anayemcha Mungu, ndiyo Mungu anavyotaka. Ittaqullah, mcheni Mungu, muangalieni Mungu, hakikisheni vitendo vyenu viko na Mungu. Mkono ninapouweka, je, nimemchunga Mungu? Haitoshi peke yake iman ya kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumewaamini na Ahlul Bait kama viongozi baada ya Mtume Muhammad. Hilo peke yake halitoshi, bali inahitajika nguvu nyingine, nguvu ya kumchunga Mungu, nguvu ya kuangalia, je, hapa tulipo Mungu anapataka? Hichi ninachokitenda Mungu yuko radhi nacho? Ittaqullaha fi af'alikum. Na hakuna jambo baya kama kwenda kinyume na vile unavyosema. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kwa nini mnayoyasema na mnayoyaitakidi ni tofauti na mnavyotenda? Nyinyi mnaamini ya kwamba uongo ni haramu, mnaamini ya kwamba uaminifu, khiana ni haramu, na uaminifu ni sifa ya mu'min, ni sifa ya mcha Mungu, ni sifa ya mfuasi wa Jaafar bin Muhammadin as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa unapokwenda kinyume, Mungu anauliza lima taquluna ma la tafalun, mbona mnakwenda kinyume na itikadi zenu na vile mnavyosema? Kabura maqtan inda Allah, ni mtihani mkubwa, ni balaa kubwa, ni adhabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile unachokiitakidi, kile unachokisema sio unachokifanya. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ndugu zangu wapendwa, mcheni Mwenyezi Mungu, muangalieni Mwenyezi Mungu, hakikisheni kwenye mambo yenu mnamfuata Mungu. Tekelezeni swala zenu tano ndani ya wakati wake, tekelezeni swala zenu tano mwanzo wa wakati, kwa sababu ndani yake kuna takwa Allah. Yatekelezeni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisheni. Wanaostahiki kutoa zaka watoe zaka, ndiyo takwa Allah. Wanaostahiki kutoa khumsi watoe khumsi, ndiyo takwa Allah. Wanaostahiki kutoa sadaka watoe sadaqat, ndiyo takwa Allah. Na tutakapokuwa na sifa hiyo ya kumchunga Mungu kila mahala, ya kumchunga Mungu kwenye maneno yetu, ya kumchunga Mungu kwenye vitendo vyetu. Tumewahi kuzungumza kisa hapa cha mwanawachuoni mkubwa, mwalimu wa Ayatullahi Bahjati. Wama adraka man huwa Ayatullahi Bahjati, As-Sayyid al-Qadhi. Mwalimu wake aliwahi kuletewa kesi, aliwahi kuletewa jambo lilitikisa mji wa Baghdad. Alikuja bwana anaruka katika hewa, akaambiwa, Sayyidina, kuna bwana mmoja mcha Mungu huyo anaweza kuamua hapa. Akasema ngoja niwaonyesheni kuruka. Akapiga bismillah, bismillahir rahmanir rahim, akaruka katika hewa, akatembea, alafu akashuka kwa bismillah tu. Sayyidul Qadhi rahimahullah alipoambiwa bwana, kuna mtu anaruka, mcha Mungu mkubwa huyo, sasa akasema anafanyaje? Anaruka. Ana sifa ya kuruka? Ndio. Akasema lakini inzi pia anaruka, kwa hiyo sio kitu cha ajabu mtu kuruka. Akaambia lakini pia ana sifa nyingine Sayyidina, ana sifa anatembea juu ya maji, anasema bismillahir rahman, alafu anatembea juu ya maji kwa kasi. Asema sio maajabu, hata ubao ukiweka juu ya maji pia unatembea. Swaleni Mtume Muhammad.
Basi akaeleza sifa nyingi Sayyidul Qadhi, mbona zote zinawezekana? Allahu akbar. Akasema Sayyidul Qadhi, akasema maajabu ni kumpata mu'min, ni kumpata Muislamu mkweli, mwaminifu, haongopi, amenyooka katika dini. Hili ndiyo jambo la maajabu.
Salawat.
Mwenyezi Mungu katika Suratul A'raf 96 anasema, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Allahu akbar. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura, na lau watu wa nchi, na lau watu wa mji, na lau watu wa Dar es Salaam, na lau wa Tanzania, na lau wa Afrika, na lau bara la Afrika, na lau walimwengu, na lau watu wanaoishi hapa duniani wamemuamini, lau watu wa ulimwengu, watu wa hapa duniani, watu wa Dar es Salaam wangemuamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuamini, la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni, huwezi kuamini. Tungewapa kila kitu. Si wana tatizo la mvua? Mvua ingekuwa inawashukia midraran, matone kwa matone, malita kwa maji, ingekuwa tatizo la maji hakuna. La fatahna alaihim barakatin minas sama, sio minas samai wal ard. Ingekuwa ukifungua ardhi mita 3 mita 5 tayari maji yanapatikana. Lau watu wangekuwa na imani ya kisawasawa, watu wangekuwa wa kweli, watu wangekuwa waaminifu, watu wangekuwa hawanyanyui miguu yao mpaka wahakikishe, je, hapa ninapoweka mguu Mungu anaparidhia? Hiki ninachokula ninachoweka tumboni na wanangu, Mungu yuko radhi nacho? La fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Kusingekuwa na tatizo la umeme, kusingekuwa na tatizo la maji, kusingekuwa na hali mbaya ya maisha, mambo yangekuwa mazuri. Lakini walakin kadhabu, lakini watu si wa kweli. Wamesema tu tumemwamini Mungu, tunamwamini Mtume, tunawaamini Ahlul Baiti, tunampenda Jaafar Sadiq, lakini kadhabu, watu si wa kweli. Vitendo vyao na maneno yao ni tofauti, wanachokisema sio wanachokitenda. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini? Tunawaadhibu, tunawatia adabu. Kwa hivyo ndugu zangu, kama sisi tunampenda kweli Mtume Muhammad, kama kweli tunawapenda Ahlul Bait, basi tumtangulize Mungu katika mambo yetu. Ittaqullah. Yoyote tunayoyafanya Mungu awe ni nambari 1. Hilo litatupa taufiki kubwa. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu kuogopwa Mungu ni wale watu ambao wako na taasisi tofauti au baadhi ya watu mmoja mmoja. Watu hawa vile vile kuna haja kubwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viongozi wa taasisi au watu binafsi wenye majina makubwa wana haki kubwa ya kumcha Mungu na kumtanguliza Mungu na kumwogopa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni watu jamii na watambua, kwa sababu ni watu jamii na waona. Watu hawa lazima wamuogope Mungu, na wakimuogopa Mungu, Mungu anasemaje? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Watu maarufu, viongozi wa taasisi, viongozi wa misikiti, viongozi wa makanisa, viongozi wa sehemu za kuabudiwa Mungu, watu hawa kuna haja kubwa ya taqwa Allah, ya kumwogopa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakimtanguliza Mungu na wakimuogopa Mungu katika kazi zao na katika nyadhifa zao, kuna changamoto nyingi zinazowakabili wanadamu wanaweza kuzitatua.
Kuna changamoto nyingi. Taasisi zetu za kidini, taasisi zetu za watu binafsi, lakini na watu binafsi maarufu, kuna changamoto nyingi wanaweza kuzitibu, lakini hawawezi kuzitibu kama hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu ndiye anayewasukuma. Why? Kwa sababu yakhafuna yawman tatakallabu fihi alqulubu wal absar, wanaogopa siku ambayo siku hiyo itakuwa sio nyepesi kwa mioyo yao, itakuwa sio nyepesi kwa macho. Natisha siku ambayo Mungu anasema kwamba siku tutakapowafufua wao, fanunabbiuhum bima amilu, tutawahabarisha walioyatenda. Allahu akbar. Suratul Mujadala aya 6. Tutakapowafufua siku tunawahesabu, tutawaambia walioyatenda. Ahsahu Allah, ameyadhibiti Mwenyezi Mungu, wanasuhu, na wao wameyasahau. Walikuwa na mambo mengi. Kwa hivyo viongozi hawa na watu hao wanaweza kutatua changamoto nyingi, wanaweza kupunguza makali ya maisha ya maskini, wanaweza kupunguza makali ya maisha ya matajiri kwa kujipanga vizuri. Taasisi za Kiislamu hususan ambazo haziko organized, ambazo hazikujipanga vizuri, ambazo hazitatui changamoto za mafakiri na maskini, na vile vile watu binafsi, tungeweza kutatua changamoto nyingi za mayatima. Tutakwenda kumwambiaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunaswali kwenye msikiti wa zaidi ya milioni 200, alafu kuna kitoto cha yatima kinaitwa Ali, kinaitwa Fatima, kimeshindwa kulipa ada ya shule na kipo nyumbani. Mwisho kitoto jina lake ni Ali, ni chokora. Mwisho kitoto ni Muhammad, ni chokora. Na chokora mwisho wa yote afanyaje? Inabidi atumie madawa ya kulevya. Mwisho wa yote inabidi atumie viroba, inabidi anywe pombe kali ili aweze kulala kwa sababu ya msongo mawazo. Kwa hivyo yatatibiwa na nani? Nadhania taasisi za Kiislamu, misikiti, masajid, ambayo ilikuwa ndiyo nyumba za solution ya matatizo yote kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile ambao ni viongozi wetu ndani ya serikali, lakini na nje ya serikali, kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya chini, na wao vile vile wana jukumu kubwa la kumcha Mungu, la kumtanguliza Mungu. Wakimtanguliza Mungu katika nyadhifa zao, wataweza kupunguza changamoto na matatizo yaliyokuwepo katika jamii. Iwe nia yao ni kuhakikisha wanawasaidia Watanzania, ndiyo nia yao na malengo yao. Wanafanya bidii kuhakikisha changamoto tulizokuwa nazo, changamoto ya umeme, changamoto ya maji, leo ni mtihani mkubwa kwa watu wa hali ya chini. Ni wajibu wa viongozi kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ya chini kuwa na moyo wa kumtanguliza Mungu katika kuhakikisha changamoto hizi wanazitatua. Na hakuna ibada kubwa kama ibada ya kutatua changamoto za watu. Afdalul a'mal khidmatul bashar, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mwisho vile vile wafanya biashara kwenye kipindi hichi ambacho la ilaha illa Allah, kila kitu kinapanda, na si hapa tu nchini, bali ni nchi zote, bali ni dunia, ni janga la dunia. Ukiamka dona ni shilingi 2000, ukiamka na 2200. Kwa hiyo ni kipindi cha wafanyabiashara na wao kumwogopa Mungu, na wao kumcha Mungu, kumtambua Mungu, ya kwamba si sawa sawa mtu kuamua tu kuzidisha biashara, kuzidisha kitu kwa anavyotaka kiholela holela, la, haiko sawa.
Wamche Mungu kwenye mizani zao, wamche Mungu kwenye vipimo vyao. Wailul lilmutaffifin. Mungu amewahadid, amewatisha na kuwazungumza vibaya watu ambao mizani zao na vipimo vyao haviendi kisheria, haviendi kisawasawa. Ghishi, kuhadaa na aina zote za uharibifu. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa hii ya uchamungu, awapambe viongozi wa dini, taasisi za dini na watu mmoja mmoja, awapambe na sifa hizo, lakini vile vile na watu maarufu awapambe na sifa hizo, tuweze kutatua changamoto za Watanzania, tuweze kutatua changamoto za Waislamu, tuweze kusaidiana kwenye kipindi hiki ambacho tunapita. Changamoto zake ni nyingi mno kwa familia za hali ya chini. Mwenyezi Mungu na kuomba vile vile, ya Rabbi, utupe nguvu na taufiki tuweze kuvuka katika marhala haya, na Mwenyezi Mungu utuondolee aina zote za matatizo ya Rabbal Alamin, na utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi unipe nguvu, unipe taufiki, unipe sharafu, unipe hisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. صل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.